Mwenzenu mimi nataka interview na Love Vibe, niuze sura, pengine natukana wasanii wa hapa kwetu Kamule Juna Kajala Paula napende, pengine labda inaweza ikasaidia. Marapa wote nwachambe, ama niseme ule lunye wanaibia, mana sijui nitatoboa vipi, ama niseme na mzidi ule roki. Yani yanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua, hizi kundi kundi zinaboa, likwaga na ya kwangu ila si kutoboa. Ama niseme natoka na zui la kuja kuangalia twendani. Blaza P-boy mfanye jamani ntusinyagwa zarani. Nikiangalia longao za juu najikuta tu mimi natamani.
Hata ukifichwa kwenye giza, uwezo wako utakutangaza. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama mshikaji yule yule mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake. Wakati wa Founder kuna mambo fulani fulani ambayo yali happen nyuma ya kamera, kuna mambo ambayo yali happen ya kufahamika, okay? Lakini nowadays kuna baadhi ya story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, zina trend kitahani kwetu kuwa kwenye kazi ya Nitatokaje, lakini pia paka ni sapoti, kuna mkono wa Dogo ambaye aliandika mashairi yake pale kati, lakini kulitokea sintofahamu ambayo ili happen kati ya Dogo huyu ambaye nipo naye kwenye exclusive interview siku ya leo na management ambayo ilikuwa inamsimamia, na maanisha Zedi Sound, kwa kuwa Zedi alikuwa amemsimamia Dogo huyu, lakini pia Zedi alikuwa amemsimamia Founder TZ. Kuna mambo ambayo yali happen hapa kati na kupelekea verse za Dogo kuondolewa kwenye project ya Nitatokaje, lakini pia kwenye project ya Ni Support. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Leo hii naishi na mdogo wetu, atajitambulisha kwa majina, alafu story nzima ni wewe tu kukusanya popcorn zako na mkono wako wa kushoto, huku mkono wa kulia ukiwa umeshikilia remote kwa kuwatch kila kinachoendelea time hii. Mi nakufahamisha, najua unajua, ila nataka kukujuza zaidi.
Brother sorry, moyoni na dugudugu natakwambia, mwite na dada Dori aje na wale wenzake wajisikie. Baba na mama sorry, naomba mnisikilize nachonge, jana mlikuwa pori, ndo maana sijapata muda wa kuambia. Baba mama mkubali, brother mkubali, mwanenu nianze imba. Yani mziki ndo kipaji changu, mimi mkinikataza moyoni nitaumia. Na kuhusu shule msijali, mambo yako shwari wala haina pia. Sunamuona blaza Diamond na yule Makonde naye, wapo wengi kama kina Nandi, wote walianza kama mie. Sunamuona blaza Diamond na yule Makonde naye, wapo wengi kama kina Nandi, wote walianza kama mie. Baba ni sapoti, ni sapoti, mama ni sapoti, ni sapoti, kaka dada mni sapoti, mni sapoti, na wada mni sapoti, mni sapoti.
Inakuwaje mzee?
Oh.
Kama mishe zinaenda kama kawaida, harakati zile zile. Poa. Tuanze na majina, labda wanakuitaga nani?
Naitwa Saro.
Saro. Okay. Saro, kwanza nilianza kukusikia kwenye moja kati ya kazi ambazo Founder alizifanya, okay? Jina lako amelitaja mle ndani. Sawa. Tuanze na maisha ya Saro. Saro ni mtoto wangapi kwenye familia yao? Na Saro anaishi na nani mpaka sasa hivi?
Kwa upande wa mama yangu mimi ni wa pili, lakini kwa baba tupo wengi kidogo.
Right.
Mpaka ni hesabu hesabu.
Okay. Baba ameoa wake wangapi?
Ana mke mmoja, yani mimi na pembeni.
Okay, right. Okay. Nyumbani unaishi na baba pamoja na mama?
Hapana, naishi na mama na bibi zangu wawili.
Okay. Unaishi na mama pamoja na bibi zako wawili. Baba alienda.
Baba anaishi huko Majuujuu.
Right. Lakini waga na kuja home nini mara moja moja kuja kukucheki.
Tokea ameanza kuja ni mbali, yani hivi kama ni miaka 3 ama 4 hakuja.
Okay. Haujamuona baba.
Da, pole sana kwa hilo. Na tuongelee ulivyoanza kuimba. Saro, umeanza kuimba na miaka mingapi?
Kwenye miaka sikumbuki, nakumbuka darasa la shule.
Okay.
Nilikuwa darasa la pili.
Darasa la pili ndio ulianza kuimba. Saro, wewe ni mwanafunzi mpaka sasa?
Mimi mwanafunzi.
Wewe ni mwanafunzi mpaka sasa, unasoma. Poa. Nakupa hongera kwanza kwa kuendelea na shule, maana maisha yana mambo mengi. By the way, maisha hayana formula. Sawa. Tuanze kuongelea upande wa wazazi. Wakati ambao Saro anaanza kuimba, sawa? Mama pamoja na bibi walikuwa na kauli gani kwa Saro?
Mama ndo alikuwa anasema, lakini bibi alikuwa ananisikia sikia tu, hasemi chochote.
Okay. Ulianza ile tabia ya kuimba mara kwa mara ukiwa nyumbani au ulikuwa unaimba kule kwa kujificha, ni mama akiwa yupo au bibi hayupo, Saro anatoka anaenda kupiga tizi?
Mwanzo nilikuwa naimba pale pale nyumbani, alivyoanzaga kusema ndo nikaanza kukimbia, naenda kufanyia porini, au kwa kina ule founder.
Right. Okay. Okay. Na mpaka sasa labda hali ikoje? Mama pamoja na bibi wameruhusu Saro kufanya muziki?
Bibi ndo anajitahidi kumwambia ambia, lakini mama bado ni mgumu.
Okay. Mama hajawa na imani na wewe.
Kuna muda na wazua ni fosi bifu na nani, pengine itanitoa nionekane mtaani. Nataka niwe na blandi kama Mondi, kesho nami nitambe, nimiliki minoti ni jinadi, blandi kwangu iwe genge, asa nifanye nini nitoboe, niwe kama Konda Uvani boy, ama ntangaze ndo aminioe, ila iwezekani.
Founder alikuwa ni mshikaji ambaye yukoje kwa Saro? Nataka kumaanisha Saro na Founder walikutanaje?
Atukutanaga porini ukata nyasi.
Okay. Porini kukata nyasi. Okay. Kwenye mishemishe nini za kutafuta buku mbili huko porini au sio? Na baada ya kukutana porini ilikuwaje paka ikafikia hatua mkawa kitu kimoja na mkawa mnafanya muziki pamoja?
Kule kule porini kwenye stories hapa na pale ndo tukafika hadi kwenye stories za kina wasanii wa kina Aslay.
Right.
Hadi tukaanza kuimba imba, nikamwambia mbona sauti nzuri ya kuimba, akasema mimi naimbaga. Nikamwambia mimi naimbaga, ndo tukaanza anza. Na alikuwa kwenye kundi fulani wakamtoaga kwenye hiyo kundi.
Yeah.
Ndo akakujaga ananitafuta huku mambo kwetu, akaniambia kwa tuwe kundi moja, tukaanza anza mazoezi yetu haya ya hivi na hivi tu.
Okay. Okay.
Tukawa tunakosa support, tukataka tumtapeli Blaza Zedi, ndio ilikuwa mwanzo sisi kumuona Blaza Zedi.
Yeah. Mlitakaga?
Tumtapeli mziki.
Right. Kumtapeli muziki vipi sijaelewa.
Pale kwa Blaza Zedi kulaga studio fulani ambayo walikuwa mpya mpya.
Okay.
Tukasikia sikia, tukasema acha tufike hapo tujue studio nyingi nyingi ndio vizuri. Tulipofikaga pale tukakuta producer pale huko na Blaza Zedi.
Okay.
Tukafika pale tukamwambia kama tunataka turekodi, akatuambia bei, tukasikia.
Yeah.
Tukamwambia kama manager wetu bado hajatutumia hela. Kwa hiyo tunaweza tukarekodi kwanza, tunaenda na rafu, alafu ndo anatutumia hela. Kwa hiyo ndio ilikuwa tulikuwa tunataka tumtapeli hivyo hapo.
Okay.
Wakatuchongea beat pale.
Right.
Beat kaisha, lakini producer akaumwa, akatuambia tuje kesho ama kesho kutwa kuja kuimba.
Okay.
Na hadi hivyo tukaanza kusikia uoga kwenda, tukaogopa wanaweza kuja kutustukia wakatuumiza.
Right. Okay. Yeah. Na baada ya hapo sasa umedai kuwa mliplani kumtapeli Zedi, sawa? Kumtapeli kwa njia ya kwenda kama mna hela ya kurekodi lakini hamna hela, awafanyizie kazi, awape rafu alafu mpotee, sawa? Baada ya hapo Saro, ukaribu wenu na Zedi ulianzia wapi na ilikuwaje? Kwa kuwa mimi namfahamu Zedi kama manager wa Founder. Hapa kuna story gani ambayo ilizunguka?
Kuna siku fulani nilikuwaga shule,
Right.
ndo nikamkuta founder hapo kwa dada yake.
Right.
Sasa niwaga kwenye kupita ndo akaniambia kuwa kuna mdogo wake wa Blaza Zedi alisema kuwa anatafuta wasanii, na kuna siku ambayo tulikuwa tumeenda kutaka kumtapeli mziki pale. Kwa hiyo tulipokuwa tunaimba imba pale akatupenda kwa akasema kwenye hao wasanii ambao anatafuta ataanza na sisi, yani alikuwa anataka wengi tu, yani iwe kama lebo.
Yeah. Right. Okay. Baada ya hapo ikawaje?
Tukaendaga tukakuwa tunafanya mazoezi pale, akatukubali, tukawa wasanii wake.
Right.
Mimi nilifanikiwa tu kurekodi ni support na Nikatolewa kwenye kundi.
Right.
Maza faza pamoja na blaza, please mnisikilize ninachoongea, nataka niwe mwimbaji, hicho ndo kipaji changu, ninachotaka zaidi baraka uwe mwanga wangu. Mziki so uhuni, mziki so shubwada, mziki ni kazi, jua kazi kakazi zingine maza, ona najua kuchana tena mambo ya maana, nataka niwe kama wale walonzaga toka jana.
Ulifanikiwa kurekodi kazi ya Ni Support na ukatolewa kwenye kundi. Nini sababu?
Nilikuwa kuwaga nakimbia mazoezi sana, kwa kuwa tulipigaga zoezi sana, yani tulianzaga kabla zaidi kama kwa gani mwezi wa 9 hadi mwezi wa 4 ndio tukarekodi sasa hiyo support.
Right. Right, okay.
Tena hivyo support ikakaa ndani, mazoezi sana, bado ngoma ya pili hatujarekodi, hata hiyo support haijapostiwa, yani uvivu, nikaanza kukimbia mazoezi.
Right. Yeah. Right. Okay. Nini sababu ya Saro kukimbia mazoezi?
Uvivu tu yani nikaona tumepata support lakini ni sawa sawa na vile bado tuna hustle tu.
Okay. Right. Okay. Na kwa nini Saro hakuamua kutulia ili muda ufike? Unajua ni muda sahihi, yani muda sahihi ni kitu bora zaidi, sawa? Kuliko ni ya kutamani kufika kwa muda ambao sio kwako. Kwa nini Saro hakuvumilia?
Sijui naweza nikasemaje hapo kama shetani, yani ilitokeaga tu, haikuwa riziki yangu.
Okay. Haikuwa riski yako. Na Saro ulijifunza nini baada ya kuondoka pale and then kuja kucheki kwenye kazi ya Ni Support, verse yako imetolewa, sawa? Wewe ulijifunza nini? Na ulijisikiaje baada ya kuona kazi ya Ni Support imetoka halafu sauti yako haimo mle ndani wakati wa maandalizi ya kazi yanafanyika, wewe uliweka sauti yako?
Nijisikiaga vibaya na nijifunza mengi yani, yani niwe na uvumilivu sana yani nikipata support nyingine nitajifunza yani.
Right. Right. Okay. Na baada ya sauti yako kutolewa kwenye kazi ya Ni Support, sawa? Ulijaribu labda kumtafuta Zedi, blaza vipi mbona sauti yangu imetolewa wakati mimi nilirekodi?
Hapana, niliendaga tu kumwambia nisamehe nirudishe. Bila zaidi alitoaga tu kauli moja kuwa yeye akishasema kitu amesema.
Right. Okay.
Arudishagi nyuma.
Okay. Ulijaribu kukaa na mshikaji wako ambaye ni Founder TZ, labda ukajaribu kumwambia bwana, angalia angalia angalia, mimi niliteleza tu bahati mbaya, jaribu kuongea na blaza ili wanirudishe kundini.
Nilimwambiaga sana tu. Kuna siku zingine tulikuwa naenda kuwashindikiza kule studio wanarekodi, kuna ile mtani kwetu nilikuwaga huko studio, kuna nyingine hivi alifanyaga na Edwin nilikuwaga kule studio, nilikuwa naenda kumwomba msamaha, lakini bila zaidi ndio alikuwaga tu anakataa.
Okay. Yeah, okay. Right. Okay. Okay. Lakini moja kati ya watu ambao wamenileta kwako siku ya leo ni Zedi huyo huyo ambaye alikuwa anakukatalia wewe kufanya kazi naye. Lakini imefika time amekutafuta ili urudi mzigoni ufanye kazi, utishe ile kinoma noma, uwaoneshe watu una nini ndani yako. Ina maana mshikaji ana imani na wewe. Una lipi la kumwambia kupitia Alobo Vibes TV?
Kwanza nashukuru na ningeomba endelee tena kunisupport kama zamani na sitarudia makosa kama yale.
Right. Okay. Mpaka sasa tukiachana na Ni Support, sawa, ambayo Saro aliimba kwenye ile ngoma na mashairi yake akaondolewa. Kwenye kazi ya Nitatokaje, kuna idea yoyote ya Saro ambayo ilichangia pale ndani? Kama
Verse ya kwanza.
verse ya kwanza, idea yako hiyo. Na wakati ambao unatoa ile idea, ulitakiwa kuimba au ni ile tu founder alikufuata, bwana, ngoma hii hapa nitakiwa niimbe, naomba tu support yako, ni bless nini kwa mashairi? Ndivyo ilivyokuwa. Okay.
Alikujaga, nilikuwaga pale darajani pale karibu na kwao, ndo akaniambiaga kwa Brazil alinipa idea ya nitatokaje.
Right. Right.
Yaani ipo kama ile Rayvanny ile nataka nitoke kwenye gazeti.
Yes, right.
Sasa sijui nitaanzaje na mi bado nilikuwa kwa alikuwa kwa ni rapa yeye. Mi bado niko rapa R&B sijazoea. Ndo nikamwambiaga tushuke sasa kule kwetu, tukashukaga nyumbani, tukaendaga kule uwanjani, tukaanza kuimba imba, tukakuwa tunakosa idea. Lakini kuna siku tuliwaga tupo mtoni tunaogaoga. Sasa tuliwaga na redio. Ikafikaga mziki wa kina Blaza Rock Nation, I love you, I love you, love you.
Ndio nikaonaga mbona hii beat kama inaendaenda, kwa sababu tulikuwa na mazoea ya kuimba hata kama kuna mziki, lakini ile beat tunaimba na wale wanaimba, sisi tunaimba huku.
Okay.
Ndio nikakuwa napata pata maneno fulani na akakuwa analeta maneno maneno, lakini verse ya kwanza yote mimi ndo nilifanyaga.
Alright. Baada ya Founder kuanza kujipata, sawa, ukaribu wako na mdogo wetu Founder ulikuwa ni ule ule au ukaribu ulianza kupungua?
Ulikuwepo lakini haukuwa kwa sana.
Okay. Now yupo shule, kuna maongezi yoyote au mnajuliana hali nini kwenye simu?
Baada ameenda shule, sijaongea naye.
Haujaongea naye? Unahisi nini sababu?
Uenda shule hana simu.
Right. Na tutegemee nini cha utofauti kutoka kwa Saro? Yaani hapa nyumbani kwetu kuna flavor ambazo tumezizoea kwenye mziki, sawa? Nini cha utofauti tukitegemee kwa Saro tofauti na wasanii wengine wote hapa nyumbani? Nini cha utofauti tukitegemee kwa Saro, sawa? Flavor, ladha ya mziki. Ladha gani ya mziki tutegemee kutoka kwa Saro?
Wataisikia.
Okay, watasikia. Na tutegemee lini Saro kwanza kuachia magoma yake rasmi au Saro kwenda studio?
Na mimi nasubiri nianze kuambiwa tu. Nipo hapa, ni sitaki kuwa kama zamani tena napupa, kwa mimi ndo nilikuwa maswali sana hata kwenye mazoezi naambia brother vipi studio tena.
Right.
Lakini hivi yani yeye asiponiambia mimi nakaa.
Okay. Na baada ya mdogo wetu Founder kupata nafasi ya kuitwa Wasafi pale na Mheshimiwa Babu Tale, sawa? Hii taarifa uliipata ukiwa wapi?
Nilikuwepo shule.
Ulikuwepo shule. Ulijisikiaje? Au ulipokeaje hii taarifa?
Nilistukaga sana, sikutakaga kuamini hadi wakanionyesha.
Okay.
Kuna muda naumia, kuna muda nafurahi, afadhali ameenda yeye, lakini kuumia ndio ilikuwa sana na kujuta.
Kujuta. Ulijutia maamuzi yako ya kuondoka pale kundini. Okay. Lakini na imani na wewe na imani utafanya vizuri zaidi. Muda bado upo, umri bado umeruhusu kufanya vizuri zaidi, au sio? Lakini shule usiache. Shule muhimu mdogo wangu.
Mtaani nilipotoka kuna baridi ila mishe nyingi zinaleta joto. Sijapachoka, changamoto zimezidi kiasi mtaa umekuwa msoto. Wametuza wazazi tuwategeme, nao wana maradhi tuwahudumie. Hakupatikani kazi mtaani kwetu, si mishemishe za ujambazi siziwazimie. Oya, kuna marafiki wa furaha na ndugu wa wakati wa chakula, ndo wanaoturudisha nyuma. Nataka niache kodi nami nijenge nyumba.
By the way, ngoma ni kali, sawa? Labda ilikuwaje kwaje ukaiandika, idea ilitoka wapi na ulikuwa wapi?
Ile idea nilipata kwa sababu ya mama yangu anavyosema sema, na mtaani kwetu ndo palivyo.
Right. Yeah, okay. Mtaa upo vibaya sana. Hawana imani na wewe. Au sio? Poa. Na labda kwenye uandishi, sawa? Ngoma umeandika wewe au kuna mtu ambaye upo nyuma yako?
Niliandika.
Right. Umeandika wewe. Mpaka sasa Saro na magoma mangapi?
Ni mengi kidogo.
Ni mengi kidogo. Inahitajika tu support kubwa ili upate kwenda studio, sio? Utatisha ile kinoma noma, na imani na wewe kwa kuwa nilianza kukuona na kina Founder, na kuna siku niliwahi kupiga story na Founder TZ akaniambia kuwa kuna nyama au kuna mwanangu Saro anatisha ile kinoma noma. So namshukuru sana Zedi Sound kwa kuniunganisha na wewe, tumekutana leo hii. By the way, nimesikia ulivyoimba, una talent. Yeah, kama ni kipaji unacho, bali ni time tu ya wasikilizaji au watazamaji wa Alobo Vibes TV kufanya jambo lolote, wahakikishe wamekusupport kwa namna moja ama nyingine, ufike sehemu ambayo ni ndoto yako. Sawa? Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, jambo lolote la kuwaomba?
Nilikuwa naomba wanisapoti.
Okay. Kwa kusupport.
Wanisapoti sana.
Okay. Lingine?
Na wasisahau kusubscribe channel yenu.
Yeah. Shukrani sana. Kwa wakati gani tutegemee kuanza kumuona Saro kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube, Instagram, Facebook?
Bado.
Bado.
Sijajua.
Okay. Mpaka management ipatikane. Unyama ni mwingi.
Na ududu au sio?
Kama shida zangu zingekuwa pesa, mbona ghafla ningenawiri? Umasikini mi unanitesa, sipati pesa kwa nini? Alosema dunia tambara bovu, mimi namuamini, maana toka zazi wangu waondoke, mimbele sioni. Nishaka nikawaza nifanye nini mie, ama sauti nayopaza kwa Muumba ifikie.
Nakushukuru sana kwa ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii ni fahari yetu sote, Alobo Vibe TV. Behind the camera amesimama yule yule sniper, masafa yake tayari amekaririka, haina budi hata kuyataja. Ni Chaupole 121. Unaweza kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia natamani kutumia nafasi hii kuwaombeni watazamaji ambao mnatufuatilia popote mlipo, msapotini mdogo wetu ambaye ni Saro. Dogo anajua. Yeah, by the way dogo ana talent na anatisha ile kinoma noma. Ijapokuwa sina uzoefu sana kwenye maswala ya mziki, huko tuwaachia kina msanuaji ndo na masikio ya kusikia ili goma linaenda au goma linabaki hapa nyumbani kwetu. Umemsikia mdogo wangu alivyopita humu ndani. By the way anajua. Uandishi pia yupo vizuri. Kikubwa anachokihitaji ni support yako wewe mtazamaji ambao unatuwatch time hii. Hii ni fahari yetu sote. Bye bye.